Karibu sana kwenye YouTube channel yako hii ya Planta Media, na current news ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi hapa Tanzania ni kuhusiana na msanii kutoka njiani ya Tanzania kwenye record label ya WCB. Namzungumzia mtu mzima Harmonize. Harmonize ambaye kwa sasa licha tu ya kuwa msanii ndani ya kundi hilo la WCB, vile vile Harmonize yeye ni msanii ambaye pia ameanzisha kama kikundi chake ambacho kiko nyuma yake kwa ajili ya kumsaidia ama kumpush katika kazi zake mbalimbali inayotambulika kama Konde Gang. So Konde Gang ambayo lenyewe lipo kwa ajili ya kuinua kazi za Harmonize, vile vile kusupport kazi za Harmonize. Lakini pia liliweka wazi kwamba kundi hili alijaja kwa ajili ya kumpindua ama kuja kumuondoa Harmonize kutoka kwenye record label yake ya WCB. Aidha, Harmonize aliulizwa kuhusiana na yeye kama anaweza kuondoka WCB ama anaweza kuanzisha record label yake mpya nje ya WCB. Aidha, Harmonize alisema kupitia mkataba wao unamruhusu kabisa yeye aweze kuwa na record label yake ya WCB na vile vile anaweza akawa nje akianzisha record label yake yeye mwenyewe. Lakini Harmonize amesema yeye bado hajafikia hapo na anatamani lakini labda akishatoka WCB. Vile vile Harmonize alisema bado hajawa na fikra ama matamanio ya kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. Tukumbuke tu record label hiyo ya WCB chini ya Diamond Platnumz ina wasanii wengi sana. Pia naweza kusema licha tu ya kuwa na wasanii wengi sana, WCB pia imekuwa ni kampuni ama imekuwa ni record label ambayo inaendelea kufanya vizuri kutokana tu na kazi zake ama wasanii wake jinsi wanavyoendelea kujituma. Hii tunaona kupitia kazi zao mbalimbali ambao wasanii hao wameendelea kuzifanya na hatimaye zimeendelea kupeperusha bendera yetu hii ya Tanzania na kufanya mziki wetu uweze kufika sehemu fulani nao ukapata heshima. Diamond alianza kwa kufanya pati yake kuanzia zamani, kuanzia kolabo zake mbalimbali alizoanza kufanya na kina Davido, akaja kufanya kolabo zake na kina Mafikizolo. So amefanya vitu vikubwa sana ambavyo vilimkuza yeye kimziki na mpaka sasa hivi tunampa Diamond heshima kama msanii ambaye ameendelea kukua zaidi kimziki, lakini licha tu ya kukua bado akaona ainue ama ashike mkono vijana wenzie na kuweza kuwasimamisha. So kundi hilo la WCB ambayo ina wasanii kama Queen Darleen ambaye yeye tunaweza tukasema ndo first lady wa WCB baada tu ya yule mwingine kuongezwa, kwa yeye ndo mwanamke wa kwanza, then huyo wa pili ambaye bado Watanzania ama watu wa wadau wa muziki bado tujapata kumfahamu. Kuna Mbosso, kuna Lava Lava, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz. So na kuna mwingine ambaye ameongezwa ndani ya record label ya WCB na hatujapata kumfahamu mpaka sasa hii. So record label hii imeendelea kufanya vizuri zaidi na kufanya hata Watanzania ama watu mbalimbali waendelee kutamani hata kuwa au kuingia ndani tu ya record label hii. Tumeona wasanii wengi sana kutoka Tanzania wametamani kuweza kuingia kwenye record label hiyo ya WCB. So yani ukiangalia vizuri sana wasanii wake wote wa WCB ni wasanii ambao wameendelea kujituma na kufanya kazi zaidi na zaidi, na hii imeendelea kuwakuza na kuwafanya wao waweze kusimama na kuweza kuimarika vizuri. Sasa tukiangalia wasanii wengi wa WCB wamepata nafasi ya kila mtu kukua kwa upande wake na kuongeza kitu fulani ambacho yeye kitaendelea kumkuza na kumpa jina kubwa na kuendelea kumuimarisha au kumfanya aendelee kung'ara kwenye game kama kaka yao au role model wao, namzungumzia Diamond Platnumz. Hivi karibuni ni msanii ambaye ameendelea kufanya vizuri sana ndani ya record label hiyo WCB, ukimuondoa namzungumzia Diamond Platnumz ni Harmonize. Harmonize ambaye ameendelea kuonekana kuwa na nyota nzuri sana baada tu ya kuwa karibu na msanii kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Nasibu Abdul. Ameonekana kuendelea kung'aa zaidi kupitia kazi zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya ambazo zimeendelea kumwakilisha vyema yeye na kumpa credit nyingi zaidi za kumfanya yeye awe msanii bora hususan kutoka hapa Tanzania katika tasnia hii ya Bongo Flava. Tutambue ni wasanii wachache sana ambao wameweza kutoka nje ya Afrika Mashariki na wakafanya vizuri zaidi na kuweza kupendwa huko kwenye soko la mabara mengine ama kwenye soko ya nchi nyingine kama Nigeria, kama Ghana na nchi zingine. Tukimzungumzia Diamond, hili litakuwa ni swala la kawaida sana kumuona akikubalika kwenye tasnia nyingine kabisa nje, katika watu ambao hawaelewi Kiswahili, katika watu ambao labda hawamfahamu, lakini midundo yake ama tungo zake zikamfanya yeye aweze Kupendwa na kukubalika katika hayo maeneo. So this time tunaona kabisa jinsi gani Harmonize ameweza kufata nyando za kaka zake na ameendelea kuonyesha kabisa kwamba Tanzania tunaweza tukafanya mziki fulani ambao unaweza ukatufikisha mahali fulani na hatimaye tukaendelea kuwa vizuri hata kwenye mambo mbalimbali, hususan kwenye mziki ule kushindana na mziki wa watu wa nje wa kina Beyonce, kina Jay-Z, tunaweza tukasimama na kushindana nao. Harmonize amelidhihirisha hili kabisa kupitia tu jinsi gani anavyoendelea kupata followers wengi sana kupitia upande wake wa Instagram, vile vile anavyoendelea kupata viewers wengi sana kupitia YouTube. So hii ndo ambayo watu wengi sana ama hata tukisema wazungu wenzetu, watu wa mbele, wanatumia hii ndo kama credit card ya kumwangalia msanii katika ukuaji wake, katika maendeleo yake, katika kukubalika kwake. So upande wa Harmonize ameendelea kupata vitu vizuri sana na ameendelea kuwa msanii mkubwa zaidi kutoka hapa tu Afrika Mashariki, ambaye ameendelea kulikamata soko la Afrika Mashariki na kujaribu kuzunguka ndani na nje ya Tanzania kutangaza tu mziki wetu. This time Harmonize alipost picha kwenye ukurasa wake wa kijamii, picha ikimuonyesha yeye akiwa ameshika picha mbili, moja ikiwa ni YouTube Award ya upande wake yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kabisa ameshika YouTube Awards mbili ambazo zote zina belong kwake yeye, na akaandika maneno mazuri sana, hususan maneno hayo yalikuwa na deal kujisifia yeye mwenyewe kwa kushukuru Mungu, vile vile kumsifia meneja wake, naweza kusema bosi wake, namzungumzia Diamond Platnumz. So Harmonize katika hizo picha mbili ambazo zinaonyesha ameshika awards mbili za YouTube kama kumpongeza baada tu ya kufikisha viewers wengi sana, ambao hii inaweza ikasema ni kigezo kikubwa sana kwa msanii mkubwa zaidi kukipata hichi. So Harmonize amesema kwa hapa Tanzania ama kwa hapa East Africa ni yeye pamoja na kaka yake Diamond Platnumz ndio wasanii pekee ambao wamewahi kupata hizo tuzo, na Diamond pia this time amepata hiyo tuzo. So akafanya kumpongeza Diamond, vile vile akaendelea kuwashukuru watu ambao wameendelea kumsaidia, watu ambao wameendelea kumsupport kuanzia yeye alipoanza mpaka sasa hivi alikofika. So hii inaweza ikasemekana ni hatua nzuri zaidi ambayo wasanii wengi wameendelea kuifikia ama wasanii wa WCB wameendelea kuifikia. Hii yote watu wengi wamesema kutokana na nyimbo yake ya Kwangwaru ambayo aliifanya na Diamond Platnumz, ikamsaidia Harmonize kumpush katika YouTube yake na kumpa viewers wengi sana, ambayo hii ndio ikasababisha hata tukaona Harmonize ameendelea kupendwa zaidi nje ya Tanzania kwa sababu nyimbo hii ya Kwangwaru ilipata kufanya vizuri sana sio tu Tanzania hadi nje ya Tanzania. So vile vile speaking of Harmonize, tunaona kabisa jinsi gani ameendelea kuwa tu sio role model au wa vijana wengine, bali ameendelea kuwa kigezo kizuri zaidi Tanzania kwa jinsi anavyoendelea kuipigania nchi yake kwa mambo mbalimbali ambayo ameyafanya. Hivi karibuni imeonekana kabisa wazi kupitia ukurasa wa kijamii, kupitia mitandao, kupitia ukurasa yake yeye mwenyewe Harmonize, kupitia YouTube, naweza nikasema kupitia mitandao yote ya kijamii zimekuwa zikisambaa video za nyimbo, I mean video kabisa ya official nyimbo ambayo Harmonize ameifanya featuring Magufuli. Ni nyimbo ambayo inamsifia Magufuli, ama naweza nikasema ni nyimbo promotion kuhusiana na Magufuli kuweza kupigiwa kura mwakani mwaka 2020. Tutambue tu mwakani wa Tanzania tunaenda kupiga kura tena kwa ajili ya kumchagua rais wetu tena kutoka hapa Tanzania. So watu wengi wameendelea kufanya kampeni za chini chini, na this time Harmonize amekuja na kampeni yake hii ya kuweza kumpigania rais wetu Magufuli kwa kuweza kumwimbia nyimbo hii ya Kwangwaru na kuifanyia remix. Hii nyimbo Kwangwaru ambayo hii ndio nyimbo ambayo ilimpa viewers wengi sana kupitia ukurasa wake wa kijamii ambaye alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz. This time Harmonize ameitumia hiyo nyimbo na ameweza kumfanyia Magufuli nyimbo ambayo inamsifia ama inamfanyia Magufuli aendelee kupendwa na watu zaidi, na hata hatimaye mwaka 2020 watu wengi waweze kumpigia kura. So hii inaonekana kabisa ni jinsi gani msanii huyu ameendelea kukua zaidi, hata kupata nafasi tu kubwa kama hii ya kuweza kuambiwa, kuweza kutunga nyimbo kama hii inayohusisha nchi, inahusisha chama, inahusisha rais. So hii chance ambayo watu wengi waliamini sana kwa muda mrefu sana ilikuwa imeshikiliwa na Diamond Platnumz kutoka WCB. This time hatimaye tunaona kuna watu wengine ambao Wameweza kuja na kupata nafasi nzuri zaidi na hata kuipeperusha zaidi bendera yetu ya Tanzania na kuonekana kwamba ni wasanii ambao wanaweza, ni wasanii ambao wanafanya vizuri na ni wasanii ambao wanaweza zaidi kutuwakilisha kimataifa. So maswali mengi sana watu wakawa wanawaza either ni kweli Harmonize anatamani kuingia kwenye siasa, maana tumeona kwa jinsi gani ameweza kuipromote hii nyimbo, labda Harmonize anaweza baadaye akaingia kwenye siasa, maana tumeona kuna wasanii wengi sana ambao wameweza kuingia kwenye siasa na wakiwa bado ni wanamuziki. Kwa mfano Professor J ambaye baadaye tu ya kuimba bado ameendelea kuwa mwanasiasa na amefanya vizuri sana, anaendelea kufanya vizuri kwenye game, vile vile anafanya vizuri kwenye sekta yake hiyo ya siasa. So watu wengine wakashtuka, labda wakawaza labda Harmonize na yeye anaweza akamia kwenye sekta hiyo, lakini Harmonize bado hajaweka wazi hili swala, lakini tu ameweza kuonyesha kwamba yeye yuko vizuri na anaipenda nchi yake. Licha hivyo, kuna picha ambayo imezua mtafaruku kidogo na labda Harmonize ameamua kutusanua kwa kidesign hii. Kama tunavyojua wasanii wengi wa WCB ni wasanii ambao wanatoa ngoma kila muda au kila sana, ngoma zao zote zinaweza kusema ni ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii, ni ngoma ambazo zinawapa viewers wengi sana, ngoma zinazowasababishia interview nyingi sana, ni ngoma ambazo pia zinawapa hata show nyingi sana. Hii tumeona hata kwa mfano kwenye Wasafi Festival 2019 kuna wasanii kutoka WCB hawakupata kuonekana kwenye show yao wenyewe ya Wasafi Festival kwa sababu tu walikuwa tayari wameshakuwa booked sehemu nyingine. So hizi ngoma zao WCB ambazo wameendelea kuzitoa back to back ni ngoma ambazo zimeendelea kufanya vizuri sana na kuwapa jina hata soko tuna umaarufu zaidi, na ni ngoma ambazo tunaweza tukasema hizi zimeendelea kuwapa kipato kikubwa zaidi. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ikimuonesha kama yuko kwenye mandhari ambayo ana record video ya nyimbo mpya ambayo labda itakuja hivi karibuni. Haijashtua sana, ila watu wengi wametamani zaidi kujua, je, jina la ngoma itakuwaje, hiyo ngoma itafanya vizuri, kwa sababu tukumbuke tu ni hivi juzi Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wametoka kumtambulisha msanii wa zamani kidogo legendary, anamzungumzia Q Chief, na kuweza kumrudisha back to the game na kuweza kumfanya Q Chief aweze kurudi kama zamani na kutupa Watanzania ama watu wapenda burudani mziki mzuri. So labda tulizani zaidi Harmonize angeweza kumwachia Q Chief muda mrefu zaidi wa kuweza kupata jina, wa kuweza kutafuta kazi zake na yeye, wa kuweza kuwapa watu wengi masikio na nafasi zaidi ya kusikiliza ngoma zake hizo tatu ambazo yeye Q Chief amekuwa ametoa this time kwa kumshirikisha msanii huyo Harmonize. So bado watu hatujajua kama Harmonize atakuja na ngoma mpya ama Harmonize bado atasubiri kidogo kumpa nafasi kaka yake huyo Q Chief aweze na yeye kupata jina la kuweza kureturn ama kuregain tena power ambayo alikuwa kwa kiasi fulani aliweza kuipoteza kwa enzi hizo. So tunaona kabisa jinsi gani wasanii wetu wanaendelea kukua, wanaendelea kufanya vizuri zaidi hususan kwenye sekta hii ya tasnia ya Bongo Flava. So tunaendelea kutamani zaidi kuendelea kuona vipaji vingi vinaendelea kuja na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Vile vile Diamond Platnumz ameahidi ataendelea kufanya vizuri na ataendelea kuwashirikisha ama kuongeza kabisa wasanii wengi zaidi kutoka chini ambao wengi walikuwa hawajulikani na kuwafanya waweze kujulikana na kupata jina na hatimaye waweze kuwa kama kina Harmonize, kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Gwendolyn. So ni kitu kizuri sana ambacho tumeendelea kuona kwa msanii huyu, na ameendelea kufanya kitu ambacho hata wadogo zake, nazungumzia hawa kina Harmonize, na wao wamekirithi na kufanya kuweza kuwasaidia wasanii wengine aidha wakubwa ama wadogo kurudi vizuri kwenye mstari huu wa kwenye game. So sisi ndo Planta Media na sisi ndo ambao tupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kuletea kila unachokitaka, current news zozote zinazoendelea sisi ndo tunakuletea. Ndio maana kila siku nakwambia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii @PlantaMedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. Hapo ndo utapopata udaku wote ambao unaendelea ndani na nje ya Instagram. So hapo ndo utapopata vitu gani vinavyoendelea kurock, vitu gani vinavyoendelea kupop, kama ni kweli kitu fulani kimetokea, kama ni kweli kitu fulani hakijatokea. So hapo tu tunapokupa ukweli na uhakika wa mambo yote yanayoendelea hususan kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. So tune in till next time. Thank you.